Naitwa karibu nyumbani yangu na Saleh Jembe tupige na story namna ambavyo ameona kamati ya utendaji mpya ambayo imeteuliwa jana na Mohamed Dewji kwa ajili ya kuiongoza Simba Sports Club, lakini pia kuelekea kwenye matamasha ya Simba Day, lakini pia siku ya Mwananchi. Young Africans wamekuja na nyundo, wao wamesema wanapiga kwenye kichwa siku hizi. Boss, kwema?
Ni kwema, mambo vipi?
Tuko poa?
Fresh kabisa, Mungu ni mwema.
Kidogo tukimbia mjini.
Unajua mihangaiko, sisi ni wahangaikaji. Naenda kuhangaika, nimerudi, niko hapa Dar es Salaam.
Tunaenda kwenye msimu wa mashindano. Mo Dewji jana usiku alitoa taarifa ya wajumbe na pamoja na mwenyekiti Mzee Magoli amerudi, amekuwa mwenyekiti, nafasi ambayo alikuwa yeye Mohamed, lakini pia alishai kukaa Salim Try Again Mwene. Tumemwona Shangazi Kita Mkwabi wote wamejaa, lakini Barbara Gonzalez pia amerejea kwenye kamati hiyo. Kukosekana kwa Try Again ndani ya hiyo kamati, wanasimba kuna wengine wamefurahi, wengine hawajafurahi. Kwanza zimekushtua hizi taarifa, lakini unazungumziaje kamati mpya ya utendaji ya klabu ya Simba?
Unajua kwenye swala la kamati kwanza sio swala la kushtuka au kutokushtuka. Unajua kwenye mpira ukiwa unashtuka shtuka mshauri ukapata ugonjwa wa moyo. Hamna sababu ya kushtuka, ni jambo la kawaida kwanza. Mimi kwangu binafsi nilivyozisikia zile habari niliona tu ni jambo zuri kwa Simba, na niliona Mohamed Dewji ameitendea haki klabu ya Simba, kwa sababu mimi nilikuwa kati ya waumini ambao nilikuwa naamini pamoja na uimara wa Dewji ilikuwa ni vigumu sana yeye kuisaidia Simba 100% akiwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi, kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy sana. Sisi sote tunajua kwamba Dewji ndio mtu tajiri zaidi kuliko watu wote kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, ndio tajiri zaidi hapa kwetu Tanzania maana yake. Kwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye yuko busy na mambo mengi sana, na atakuwa anafanya mambo yake mfano sijui sehemu mbalimbali duniani. Kwa ule muda wa kuwa na kazi za Simba muda mrefu inakuwa ni kidogo kazi kwake. Lakini kama angekuwa anaipata hiyo nafasi ya kuwa amekaa kwamba akiamka asubuhi Simba, mchana Simba, usiku Simba, mimi naamini Simba ingekuwa ina mafanikio makubwa sana. Lakini kutokana na hiyo hali mimi nikawa naamini bado Dewji alikuwa akihitaji mtu kama kipindi kile alivyomteua Salim Try Again. Sa na yeye alirudi kwa nini? Baada ya kuona kwamba Simba imekuwa ikiyumba kwa mfululizo misimu mitatu. Amerudi. Msimu ambao amerudi, licha ya kwamba yuko mbali, utayaona mabadiliko. Kuna kitu kimetokea kwa Simba, kwa sababu Simba wamekwenda kupoteza nafasi ya kuwa mabingwa kwenye mechi ya mwisho. Wamepoteza nafasi ya kuwa mabingwa wa CAF Confederation Cup kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo utaona hata kurudi kwake licha ya kwamba alikuwa yuko mbali, lakini kwa kuna mabadiliko yameonekana. Sasa kumuondoa, kumteua Crescent Magori ni jambo zuri kwa sababu kwanza ni one of the senior member wa Simba ambao kwenye swala la uongozi. Na ukumbuke amewahi kuwa hadi makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Ni mtu ambaye naweza nikasema kwenye mpira ni mkongwe kweli kweli, ni wa muda mrefu. Ni mtu ambaye anajua wapi Simba imekuwa ikikosea, wapi Simba na lakini pia kwenye Simba tu wenyewe amepita kwenye baadhi ya ngazi, ukiachana kuwa mjumbe, lakini amewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba kama unakumbuka wakati inaanza kabisa mambo ya CEO na nini. Kwa ni mtu ambaye anajua vitu vingi vya Simba, anaweza kuvifanyia kazi, na kama atapata ushirikiano wa kutosha na kama na yeye mwenyewe Magori atatoa ushirikiano wa kutosha, mimi naamini kuna mabadiliko Simba watayapata, kwa sababu kuna vitu vingi sana Simba amekuwa akipungukiwa. Umesema sasa kukosekana kwa Try Again. Anakosekana kama mwana Simba yoyote, anakosekana anakwenda kuwa kama kiongozi mstaafu wa Simba, kwa sababu hata alipokuwepo yeye kuna wengine walikuwa wanakosekana. Kwa sasa hivi yeye unaona ametoka, kuna wengine pia na yeye pia atakosekana. Kwa ni jambo la kawaida tunaona kwenye masuala ya uongozi kupishana namna hiyo ni vizuri. Kwa kipindi chake alifanya kadiri ya uwezo wake. Simba haikuwa na mafanikio makubwa, lakini alifanya kwa uwezo wake alivyoweza kufanya kwa hatua alizofikia. Sasa wamekuja wengine huenda wakaona pale alipoishia yeye wakaendeleza. Barbara Gonzalez amerudi, alifanya kipindi kile kwa uwezo wake yeye, kwa hatua alizofikia, lakini kama Dewji na wenzake wameona kwamba anapaswa kurudi, mimi ninaamini kwa muda aliokaa nje ameona Simba sehemu ambayo ilikuwa inateleza, anaona, naamini pia akiwa nje alipata nafasi ya kujitafakari na kuona wapi alikosea, labda angefanya jambo fulani lingekuwa ni zuri zaidi. Sasa hivi amerudi kama mjumbe wa bodi tena, sio CEO, ana nafasi tena ya kumsaidia sana CEO wa Simba ambaye ni Zubeda ambaye ni mama mwenzake, na ni jambo zuri pia kwa Simba kuonekana wanaendelea kuwaamini kina mama. Sasa hivi unajua una wana mjumbe kwenye mwingine kwenye bodi tena ni mama, kabla hapo alikuwa Asha Baraka ni mama.
Na wana CEO mwanamke Zubeda, kwa maana yake nafasi pia kwa experience kupitia Barbara pia inawezekana pia Zubeda akapata msaada mkubwa wa kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vitamsaidia kuimarisha kutokana na kile alichonacho yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona ni bodi nzuri ambayo wanasimba wanapaswa kuiunga mkono na kusiingie personalities. Yaani kwa sababu labda mimi nampenda fulani hayupo basi najisikia vibaya, au nilikuwa si fulani nampenda ameingia ndio nafurahi sana. Yaani malengo na nia iwe Simba, isiwe watu binafsi, kwa sababu hawa wote ni wajumbe wa bodi ya ukurugenzi ya Simba. Issue hapa ni Simba kwa maana ya klabu yao, na isiwe issue ni mtu mmoja kwamba mzuri au Saleh Jembe.
Mo Dewji sasa Saleh, nafasi yake watu wanajiuliza sasa, ameondoka moja kwa moja ama atakuwa anapata feedback kutoka kwa bodi? Nafasi yake ikoje ndani ya Simba?
Unajua, sijui mimi naona kwamba watu wa mpira ni wepesi sana kusahau. Kuna vitu wanaweza, najua wewe unauliza, nimeona watu kwenye mitandao ya kijamii pia wanauliza. Mo Dewji alivyomteua Salim Try Again akawa mwenyekiti wa bodi, alikuwa ameondoka? Si alikuwa bado yupo Simba? Na kama unakumbuka yeye ni mwenyekiti, ni rais wa heshima wa Simba, bado yupo. Lakini nafasi yake kubwa kwenye Simba ni mwekezaji. Ndio mtu anayeweka hela nyingi kuliko mtu yoyote. Sasa anaondoka vipi? Badala yake ana nafasi ya kupata kila kinachoendelea kutoka kwa mwenyekiti wake wa bodi ambaye tuseme ndio tumuite rais wa Simba, si ndio? Lakini ana nafasi pia yeye ya kupata kila kinachoendelea kwenye wale watu wa bodi. Na ukumbuke yeye kama mwekezaji kwenye bodi anaingia na anaambiwa kinachoendelea, watafanya, watapanga, watashauriana, ikitoa, ikiweka. Kwa manake kitendo cha yeye kumteua mtu, manake bado anaendelea kwa bado ndani ya Simba kupitia nafasi zake hizo mbili, lakini bado inatoa nafasi kwa Magori sasa alale na Simba, amke na Simba. Na mfano mimi ungeniambia alimshauri Magori, kitu cha kwanza ningemwambia wanaweza kawa hawataki kusema ndani ya Simba kuna makundi na kuna watu wamewekeza kwenye interest zao binafsi. Kwa hiyo ni vizuri sana Magori akawaunganisha wale wote kwa kuwarudisha, wakasahau tofauti zao, wakaungana ili waweze kumsaidia kazi vizuri. Lakini kama kuna wale watakuwa hawataki, basi sasa Simba watawachukulia kama hawa wapinzani wetu, wawe wanapambana na wapinzani wengine na wapinzani hao ambao hawataki. Lakini cha kwanza kwa Magori ni lazima awaite watu wote wa Simba, wakiwemo wale ambao hawakuteuliwa, walioteuliwa, waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, waliokuwa na malalamiko yao, waje wakae waweze kujadili kwa ajili ya Simba yao na waweze kuifanyia kile kinachotakiwa na waitendee haki. Kwa sababu nikukumbushe, nimekuwa nikikwambia mara nyingi, Simba ni klabu inayobeba mioyo ya Watanzania wengi sana. Kwa hiyo wanapokuamini na wakakupa dhamana au ukapewa dhamana ya kuwafanyia jambo, basi ni vizuri sana kulisimamia ukiamini kwamba hii ni kwa ajili ya watu wengi.
Jembe, tumesikia upande wa Mo Dewji, lazima Magori lazima atafanya kazi na upande wa club sasa, kwa maana ya kina Mzee Mangungu wa Shabaraka na wenzake. Pande hizi mbili kuna nyakati zilikuwa zinaonekana kama zina tofauti. Umezungumza Simba kuna matabaka, makundi hapo. Nini neno lako kwa upande sasa wa Simba ambao ndio wenye timu yao, mwenyekiti Mangungu na timu yake?
Unajua hawa wote ni Simba na mimi sijui, sijawahi kuwa na hofu sana na Mangungu kama watu wengi ambao mmekuwa mna hofu naye. Sasa mimi naamini Mangungu ni Simba na wale watu wengine ni Simba, na Simba haiwezi kufanya vizuri bila haya watu wa kwa maana ya kwamba upande wa mwenyekiti Mangungu na upande sasa hivi wa mwenyekiti Magori. Na ndio maana nimesema awaite watu wote walio na tofauti. Na Magori anapowaita watu kwenye kwamba kuzungumza nao wamuunge mkono ili waweze kuifikisha Simba kwenye malengo na nia wanayotaka kufanya. Asiangalie huyu ni Simba upande wa klabu, huyu sijui Simba upande wa mwekezaji. Simba ni moja. Kwa kama kuna watu wana malalamiko hawafurahii jambo upande wa Simba Sports Club, bado wanapaswa kuwaita, kwa sababu hata Magori naturally ni mtu wa Simba Sports Club. Mwekezaji amekuja baadaye. Hata Mo Dewji mwenyewe ni Simba Sports Club, lakini baada ya kuja swala la uwekezaji ndio maana amehamia upande anaonekana kama ni mwekezaji. Lakini by nature ukimuuliza toka ameanza kuishabikia na kuipenda Simba, yeye ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba Sports Club ndio mzizi. Mwekezaji amekuja kwa ajili ya maendeleo na nature of life. Sasa hivi mabadiliko yamekuwa ni makubwa, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo niliposema awaite watu wote na maanisha. Lakini na mtu wa kwanza mimi ungeniambia, ningemwambia bana kushauri Magori ukutane naye, angekuwa ni mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Kwamba mkutane na Murtaza Mangungu, wakae wazungumze. Na mimi ninavyojua, sijui mambo mengine unaweza kuwa unajua hivi kumbe liko tofauti. Sijawahi kusikia Magori ana tofauti na Mangungu. Kwa hiyo wakae wazungumze, waangalie zaidi interest za Simba kama klabu. Kama nimekuambia ni klabu inayobeba mioyo ya watu wengi. Wakae wajadili, waangalie nini watakifanya kuifanya Simba iende katika kile ambacho wanakitaka, lakini katika uendeshaji wao iwe smoothly, kwa sababu kama hamshirikiani hakuna maana ya kuwa na upande wa mwekezaji wala upande wa sports club kama hamna umoja, si ndio? Simba wana, nafikiri katika klabu za Tanzania moja ya kauli mbiu bora zaidi nafikiri ni ile ya nguvu moja, kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba watu walioungana, watu wenye nia kufanya jambo moja. Sasa kama mkiwa ndani ya nguvu moja afu mkawa mnafanya nguvu 20, maana yake kuna tatizo kubwa sana kati yenu.
Jembe, tumeona Simba, lakini Simba ni kama wanajitengeneza wao wenyewe, Simba kama Simba, lakini kuna watu wana rate na Young Africans, kwa maana Simba wanajiimarisha kwa ajili ya kushindana na uongozi wa Young Africans kuanzia kwenye uongozi, lakini pia kwenye pitch, kwa maana ya kuchukua mataji na kuweza kufuta huo uteja wa kufungwa mara tano mfululizo. Ukiangalia kesho kutwa kuna ngao ya jamii.
Kujiimarisha kwa Simba ni kufanya vizuri. Kufanya vizuri ni kuzishinda timu zote including Yanga. Kwa hiyo si jambo baya kwamba kama wanataka kushinda nao. Unajua Yanga wamepata bahati, wao hawana Yanga nini, Yanga sio Africa Sports Club wala hawana nini, wao wana nani tu moja, mdhamini ndio mmiliki, yani anasimamia klabu, mwenyekiti wa klabu au rais wa klabu ni anatoka kwenye kampuni ya mdhamini. Kwa hiyo imekuwa ni bahati. Kwa hiyo so interest, business interest, na wao wanaifanya kazi yao kwa sababu unajua kwenye swala la timu imekaaje kwenye structure na masuala ya mabadiliko, kwa maana ya kwamba mnasema nini, transformation. Simba wako very clear, wako wazi na wanaonyesha wamefika hatua gani. Sasa hivi tunajua kuna mwekezaji, tunajua kuna Simba Sports Club, lakini Yanga mnajua ni kuna nini?
Yanga moja, Young Africans,
Young Africans, nani mmiliki wa Yanga sasa hivi?
Wanachama wa Yanga.
Wanachama wa Yanga. Lakini unaamini kwamba wanachama wana nguvu yote na kwenye club? Leo hawa 50, 51% they can say something, na ndio maana umesema Mangungu anaweza kama kuna jambo mwekezaji halijafanyika vizuri anaweza kalipinga. Jambo la Yanga halijafanyika vizuri, nani anapinga?
Watasubiri mkutano mkuu.
Mkutano mkuu wanaweza wanapingaga maikona. Kwa hiyo hakuna, kuna shida, hamtaki kusema, na mimi nawakumbusha kila siku mwe mnahifadhi hizi clip zangu. The day will come I remind you kama nipo mzima au sipo, lakini hizi clip zitawakumbusha nyinyi kwamba pale kwenye swala la uongozi kuna shida kubwa sana, lakini watu hawamtaki kusema kwa sababu watu wameridhika na matokeo, kwa sababu wanaamini matokeo ndio kila kitu. Lakini the day will come kwamba kuna shida hapa, hakuna uwazi, there is no transparency, haionyeshi kwamba sasa asilimia ngapi ni za nani, asilimia ngapi za nani. Hiyo transformation yenyewe iko wapi? Mliambiwa toka siku zile, tukaambiwa ni bora ya La Liga sijui ya nini, iko wapi? Haifanyi kitu chochote, lakini hamtaki kusema. Na bahati mbaya kwa sababu watu wote wamekuwa waoga kuzungumza, wanakuwa waoga kuzungumza kwa sababu ndani yake kumekuwa kuna mnasema nini ile mabwana na watwana, simeshaelewa. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu watu kuweza kuzungumza. Watu wachache kama mimi ninayezungumza ndio nimegeuka adui wa wale ambao mabosi wao unawazungumza, kwa sababu sasa hivi unaweza ukamtaja mtu fulani akakukasirikia mtu hata ambaye umfahamu, ukamtaja mtu fulani kwamba hiki kitu fulani anakosea, ukakutana na mtu mwanaume mwenzako kanuna kapitiliza mpaka ukashangaa kinachomnunisha nini, kwa sababu watu wanaona kuzungumza ukweli unawatibulia maduka yao, kuzungumza ukweli unawabana wasiwe na amani kwenye kazi zao, lakini intentionally sio hivyo. Mimi nataka kusema kwa sababu najua klabu za Simba na Yanga ni mali ya Watanzania, haziwezi kumilikiwa na mtu mmoja, kama ambavyo mimi naona kwa Yanga, mimi binafsi naona kwa Yanga kwamba Yanga they are very wrong kwenye vile wanavyokwenda, lakini watu wote hawawezi wakasema kwa sababu watu wote wanaogopa. Unajua siku hizi mtu akishakuwa na nguvu ya hela anaweza kuwa na urafiki na watu wawili watatu wanne hapo kiserikali, watu wote wanakuwa wanamuogopa. Lakini nafikiri kwa watu wengine, sio mimi. Mimi nataka kusema ukweli, kama takuuzi potelea mbali, ndio maisha yako namna hiyo.
Jembe, kuna story za GSM kuondoa udhamini kwenye vilabu vya ligi kuu na baada ya jana kutajwa tu Barbara, watu wakakumbusha kwamba Barbara aliwahi kukataa mkataba wa GSM kwenye kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Hizo story umezisikia kwamba GSM ameambiwa aanze kuvua zile nembo kwenye baadhi ya vilabu abaki na klabu moja?
Mimi sijazisikia kiukweli.
Na kama unakumbuka siku zile Barbara alivyozungumza, mimi nilizungumza tofauti kidogo, lakini tukawa tunafanana. Mimi nikasema sioni shida kwa klabu kupata udhamini kutoka GSM. Maana Barbara alisema akiwa Yanga afu huko anadhamini klabu nyingine. Mimi nikasema sioni shida GSM kuzidhamini klabu. Lakini shida yangu ilikuwa ni moja tu, kwamba lazima GSM atoe mikono yake Yanga kama muhusika mkuu. Sijui unakumbuka? Kwa sababu haiwezekani yeye akawa ndiyo anayefanya kazi zote za Yanga halafu yeye tena anadhamini klabu nyingine, inatengeneza contradictions. Na ndio maana umeona kipindi fulani kikutana timu fulani ambayo ina udhamini wa Yanga, mfano Yanga na Mashujaa, wanasema watu na wadogo zao. Sijui Yanga na Pamba wanasema watu na tawi lao. Umeshaelewa? Kwa sababu hiyo, kwa sababu ilikuwa inatengeneza contradiction. Lakini kuna mtu kama unakumbuka kipindi kile akasema kwani GSM anaimiliki Yanga? Lakini mimi kuna uthibitisho wa vitu vingi vingi. Hata umekumbuka juzi wakati rais wa Yanga anachangia ile milioni 100 iliyoleta maneno mengi sana. Alisemaje?
Ndio kwenye Yanga na GSM.
GSM Foundation. Kwa maana mimi napitia humo kwa sababu wao ni family, ni watu wale wale. Kwa hiyo ile ilikuwa ni uthibitisho. Lakini hata walivyokwenda kumuona mheshimiwa rais, si ndio? Ulimuona Ghalib pale GSM. Yeye alienda kama nani?
Mfadhili wa Yanga.
Mfadhili wa Yanga kivipi? Rais, mbona Simba kuwa mfadhili? Rais alitaka waone viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa Simba, lakini ukamwona Ghalib akiwa pale, maanake alikwenda kama kiongozi wa Yanga. Nafasi ile hakukuwa kuna nafasi ya mdhamini wa, ilikuwa ni issue ya mechi kucheza sio kucheza, mdhamini anahusika na nini pale. Kwa hiyo exactly.
Tunaona kina Mangungu na
So hiyo ilikuwa ni uthibitisho pia wa kuonyesha kwamba GSM ni sehemu ya Yanga, kama ambavyo nimekuwa nikisema na wanajaribu kata, lakini hata nini rais wa Yanga alivyosimama kuchangia na kusema kuonyesha vile, ilionyesha watu walikuwa wanasema amestaafu, amejiuzulu GSM, lakini pale alivyozungumza alisema yeye mwenyewe kama ni family, kwamba hapa sisi na mimi kwa sababu tuko kampuni na mimi nahusika, si alisema mwenyewe. Sasa hapo shida ni nini?
sisi kama GSM tunachangia.
Sisi kama yeye alisema yeye, nyinyi mlikuwa mnang'ang'ania ameshaondoka. Kwa hiyo kuna hii contradiction hawataki tuiseme, na nafikiri hata wakiisikia itawaudhi, lakini bahati nzuri simtukani mtu, I'm not going personal, na kwenda kwenye hoja ya msingi ya kwamba kuna tatizo kwenye swala la uongozi ambalo linapaswa kufanyiwa kazi. Sasa kama wao wataona haliwezi kufanyiwa kazi, mimi na kauli moja naipenda sana na ndio naiamini, time will tell.
Jembe, tumeona Simba wamemsajili Nangu lakini na Yakubu. Kelele zimeanza, sio kelele, ni maoni. Tunaenda kumpoteza kipa mwingine wa timu ya taifa. Kwa maana Young Africans wao na kipa wa kigeni Djigui Diarra. Tumeona Simba wana Pinpin Camara, Azam wamemsajili Fofana. Hizo ni timu ambazo tunategemea kuwapata makipa bora. Yakubu ni sawa kwenda Simba, maana yake watu wanaona anaenda kuipoteza nafasi yake ya kuwa Tanzania 1 kwenye national team, na tukiangalia tuna AFCON. Je, anaweza kwenda kucompete hapo kuchukua nafasi namba 1 kwa Pinpin Camara?
Nyi mmeangalia kwa karibu kidogo, lakini mimi nataka niangalie mbali na nikukumbushe. Mimi ndio mtu pekee na ninaendelea kuwa mtu pekee na nitasema mpaka litatokea. Napinga makipa wa kigeni Tanzania. Napinga. Mimi napinga makipa wa kigeni Tanzania wote. Wewe